Hivi ndoa au kwenda kujitambulisha nyumbani ni kipimo tosha kwamba unapendwa?
Inategemeana na umri.
Kivipi yani?
Kuna umri ndoa sio vitu vya kusema unang'ang'ania. Yaani kuna miaka kuanzia labda let's say 24 kushuka chini, ndoa sio priority kwako.
Aha. Okay.
Lakini 25 kwenda juu unaanza kufikiria, oh, okay, jamii kwanza, jamii inakupressurize. Ukiingia tu mtandaoni memes zile zinakupressurize like, yeah, kama unangejua hiki kitu hujaolewa, yo yo yo, omba sana. So vitu vingi sana vinampressurize mwanamke kwa ajili ya kuolewa.
Wewe ushakuwa na pressure kuolewa
Yeah, a little bit.
mpaka sasa hivi?
I can tell, yeah.
Jamani, jimbo liko wazi, sema nimekubali.
So, yeah.
Sasa Happy wa BEKA FLAVOUR anasema kwamba ili aweze kurudiana kwa sasa na baba mtoto wake, basi Beka inapaswa apeleke mahari nyumbani kwao. Yaani bila hivyo, bila ya hivyo itakuwa ni changamoto kwake kurudiana.
In that case, yeah. Nilikuwa naiangalia hiyo story na nikasema yuko sahihi kwa sababu
Lakini mahari sio issue, mahari ni pesa tu.
yeah, ni pesa.
Naweza nikatoa. Lakini bado nisiona mapenzi na wewe. What if nataka tu nizalie mtoto wa pili labda pale sitaki kuzaa nje.
That's on you. Kwani ndoa ngapi zimefeli? At least waliingia kwenye ndoa. It's better aliachwa kuliko hajawahi olewa. Tuko kwenye jamii hiyo.
Okay.
Yaani bora yule aliolewaga ila aliachika, alienda kwenye ndoa. You understand?
Alikuwa na sifa za kuwa kwenye ndoa.
Ila sio, unajua tuko kwenye jamii ambayo mtu ambaye hajaolewa wanamweka kwenye position mbaya sana, sasa watu wa mjini. Yaani labda kwenu ni huko kijijini, alafu uko dau.
Msichana mzuri inaonekana mzuri, mbona uolewe wewe? Una shida gani?
Yeah.
Dar es Salaam watu milioni ngapi sijui hawa?
So unaonekana kama ulikuwa haufuati maadili yale, wewe ulikuwa una mishemishe zako ambazo umezitarget. Sasa tuko kwenye jamii hiyo ya sasa hivi tunaweza tukapiga tukapinga na nini, ukifika kwenye umri fulani unaona okay, I need to be there. So
Sasa Beka kupitia eti Beka Happy kupitia Instastory yake alikuwa anajibu mashabiki. Mashabiki wanaambia mrudie Beka, mrudie Beka. Of course Beka juzi kati hapa alikuwa amezungumza kuhusiana na kwamba amezunguka kote, amezunguka kote, lakini mama mtoto wake ni mtu ambaye kiuhalisia anatamani arudi kwenye maisha yake na amemtakia kheri bana kwenye mahusiano yako ambayo uko naye, mimi nakutakia kheri, lakini mimi bado nakupenda.
anampenda sana, lakini bado nakupenda.
Nimezunguka kote, nimekosa mtu Of course ni mtu.
Na Happy si ni mrembo? Mtu na nusu.
Ni mtu. Yaani kwenye swala Beka hapa. Si unajua tena mchanganyiko wa Iraki wale.
Yeah,
Wa Iraki wana maajabu unajua.
ni Mwiraki.
Wa Iraki huko.
Najua Jeriki.
Ni sasa unaona, unajua.
Anaandikaga kwenye Insta yake.
Hamna. Rafiki yangu pia. Happy mimi rafiki yangu wa karibu sana. Kupitia Insta story yake Happy ameandika kwamba of course kuna shabiki alikuwa amemuuliza, msikilize Beka, rudi nyumbani mkalee mtoto, bado anakuhitaji sana. Alafu sasa akajibu hapa, hii message imejirudia sana. Wote wenye mawazo kama ya huyu dada, mchangieni mahari apeleke alafu narudi.
Ya, hiyo nilivyoisoma nilimuelewa Happy. Kwamba unajua kipindi ambacho amempata mtoto wao ni mkubwa sasa hivi. Ana zaidi ya miaka 5 eh.
Yeah. Yeah.
Sasa wao walikuwa na mahusiano kabla ya mtoto, unajua.
Yeah, sure.
Yaani ni watu wenye mahusiano ya muda mrefu. Alafu wakapata mtoto akaja kuachana.
Yeah.
Tena warudi wawe boyfriend na girlfriend. Hayo mambo wanaweza watu ambao wanafuatilia, sikia.
Lakini kuna kitu, kuna
Wanaweza watu ambao wanafuatilia traditions za nje wanaziishi. Ila sio sisi tunaoishi za hapa kwetu.
Lakini nakumbuka Happy alibadili mpaka dini alisema kwa sababu ya Beka. Maana zote hakufika kwenye stage ya kupeana, ya kutoa mahari.
Hajaitoa. Sasa kama ametoa anasemaje akatoe tena? Watu wakipendana wanabadili dini siku hizi. Mtu leo kaenda kanisani, kesho unamkuta msikitini. Kashabadili. Yaani wewe mwenyewe hujui saa ngapi kabla. Zamani ndio ilikuwa process. Sijui ashirikishwe shangazi, sijui ashirikishwe nani. Lakini sasa hivi watu wana made up mind wenyewe.
Maisha yanaenda kasi, wanasema hivyo. Maisha yanaenda kasi sana kiasi cha kwamba watu wanachukua maamuzi muda mchache sana.
Na nafikiri ni kwa sababu ya huu utandawazi. Yaani imekuwa ni rahisi sana, vitu vingi vimekuwa rahisi kwa sababu ya utandawazi. Na nilikuwa nasikiliza makala moja Jumamosi. Wanasema, si unaona sasa hivi internet imetuharibu. Sasa wakipiga hesabu zao Huko mbele yani maisha yatakuwa yanategemea internet 90%. Yani the more tunazidi kwenda kwenye miaka mingine, the more internet inazidi kushika hatamu zaidi. So kama unahisi hapa tumeharibikiwa, hujasema bado.
Lakini kila kitu pia kinakuja na faida na hasara, lakini pia na namna ya kuzuia.
Subiri, tunaenda huko huko. Faida na hasara.
Hata hivi internet inaonyesha kwamba na sisi hatupaswi tena kukua katika mazingira ambayo kama ya miaka ya nyuma. Inabidi tuwe modern kiasi cha kwamba tujue tunapambana vipi. Kama sasa hivi mtoto anaweza kaangalia kila kitu kwenye simu, akaangalia porno kwenye simu.
Mimi
Zamani mnaangalia, mkienda kuangalia picha za usiku, mnaangalia usiku saa 8 ndio mmeenda wakubwa wanaenda kuangalia kwenye mabanda umiza.
cinema.
Lakini sasa hivi mtu kwenye simu anawasha VPN anaiangalia, umeelewa?
Popote ulipo.
Kwa hiyo ukiwa kama mzazi lazima ujue mtoto wako unapompa simu basi jua. Ndio maana kwenye kila simu kuna hiyo parent nini, parent control so naita.
Parental control.
Sawa. Inamaanisha kwamba uvijue sasa wewe uwe updated kwamba pamoja na kwamba utandawazi umekuwa hivi, lakini kuna namna kumlinda mtoto.
Sasa si ndo mpaka huyo mtoto asiwe anakutana na watu wengine, awe ana access ya kupata hivyo vitu kwako tu.
Of course.
Kwa sababu huwezi ukajua mtoto wako na unaweza ukawa na dada wa kazi, dada wa kazi ana marafiki zake. Wewe ukiwa kazini, marafiki zake wanakuja. Wana simu zao, waweke parental control ya nini wakati wao hawana watoto? So mtoto anavocheza, yani kuna vitu vingi sana. Na mimi nitakupa side effect ya nanilio ya mitandao. Unajua mimi paka ni mnyama ambaye nilikuwa namuogopa, yani siwezi hata kumsogelea. Sasa Instagram nikipita naona paka, sijui watu wanacheza nao. Unajua sasa hivi siogopi paka. Siogopi kabisa yani.
Kajibu cha kizungu uko nacho kwako. Sio kana matumizi, sio kana matumizi gani?
Ah, na. Sio kweli, sio kweli. So najaribu kukwambia.
Sio na matumizi. Eti langa wewe mbwa wake na matumizi naye gani? Ni mlinzi au?
Najaribu kukwambia nini, Ricky?
Ni mlinzi, wewe uko single.
No, mimi sina manunu.
Wai manunu lakini.
Mimi naitaga manunu, tunaona wanafanana na manunu. So najaribu kukwambia kwamba internet inaweza ikakujenga, lakini pia inaweza ikakubomoa. Vitu unavyoviangalia kila siku, kila siku. Ndio maana ukienda kwenye explore Instagram unajua kabisa huyu mtu ana namna gani. Anaangalia sana magari, wanamletea. Yaani wanakusuggestia unavyoviangalia. Kwa kama unaangalia picha chafu, wanakusuggestia hizo hizo. Unaangalia sijui hizo hizo.
Kama mzigo wako huo hapo.
Yani sisi tunajua, yani wewe ni mteja wetu. Hii ndo portion yako unayoipendaga. Sasa you can feel the vibe kwamba internet ambayo sisi tunaiangalia, mwingine anaangalia kwa ajili ya ma project sijui manini, wanamletea hivyo hivyo. So wewe unavyoitumia ndo inavyo ku affect hivyo hivyo.
Okay.
So tunakoenda huko sijui kama ni kuzuri sana au kubaya sana.
Ngoja tuone Beka mwenyewe baada ya Happy kuongea hivi hatujaona Beka kujibu chochote.
Au hajaamka bado.
Kwa hiyo lakini tetesi ziko kwamba tayari wako pamoja. Kwa hiyo chochote kinaweza kuwa kweli.
Wamerudiana?
Chochote kinaweza kuwa kweli.
Asa wewe si rafiki yako ndo tuambie.
Chochote kinaweza kuwa kweli. Wamerudiana au hawajarudiana.
Wamerudiana?
Unajua bwana, watu waliokuwa na mtoto pamoja.
You happy for them?
Sikiza nikwambie. Yeah, why not? Unajua wazazi ambao wako pamoja, kuna muda wanakutana.
No, I'm just asking.
Labda mfano wameshaachana. Wanaweza kukutana kwa kigezo cha mtoto, ukahisi kama vile wamerudiana, ila kumbe wapo wanacheza na mtoto. Unaelewa?
Hiyo unaongea by experience.
Oh, of course, of course. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Jerry, and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.